Kharaja thalathatu min buyutihim, walitoka watu watatu katika majumba yao. Wahum yastakhfuna minan nas, na watatu hao wakiwa wanajificha hawataki kuonekana na watu. Yamshuna fi turuqi Makkata, wakiwa wanatembea katika njia za Makka. Wayasturuhum dhalamu llail, na wakiwa wanastiriwa na kuhifadhiwa na giza la usiku. Wala ya'lamu ahaduhum anil akhari, na hakuna mmoja anayejua safari ya mwenzake, lakini watu watatu wote wanakwenda sehemu hiyo moja, lengo lao ni moja. Hatta jau inda baitin min buyuti Makkata, mpaka wakaja kwenye nyumba moja miongoni mwa nyumba za Makka. Fajalasa kullu wahidin minhum, akakaa kila mmoja miongoni mwao, fi janibin min jawanibil bait, katika ubavu kutokamana na nyumba ile. Kila mmoja amekaa kwenye ubavu wa nyumba. Yastami'u, lengo lake anasikiliza kinachotoka ndani ya nyumba hiyo. Hatta talaa alfajru, mpaka ikachomoza alfajiri, ikaingia alfajiri. Faman haula, hawa watu ni kina nani? Walimadha kharaju, na ni kwa nini walitoka? Walikuwa na lengo gani? Waliman hadha albaitu, walikuwa wameikusudia nyumba ya nani? Innahum sadatu Makkata, watu watatu hao ni mabwenyenye wa Makka, ni mabepare wa Makka, ni mabwana wa Makka. Abu Sufyanu ibnu Harbin, wa kwanza akiwa ni Abu Sufyan mtoto wa Harb, wa Abu Jahli ibnu Hisham, wa pili ni Abu Jahl mtoto wa Hisham almaruf Amru ibnu Hisham, hili ndio jina lake. Wal Akhnasu ibnu Shariqin, watatu akiwa ni Akhnas mtoto wa Shariq. Kharaju lailatan, walitoka usiku mmoja, liyastami'u min rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, lengo lao ni kwenda kumsikiliza Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye. Wa huwa yusalli min al-laili fi baitihi, na Mtume sallallahu alayhi wasallama wakati huo alikuwa anasali katika nyumba yake, qiyamul layl au tahajjud. Fa akhadha kullu rajulin minhum majlisa, kila mmoja katika watatu hawa akaamua kutafuta sehemu akakaa katika nyumba ile. Lengo ni nini? Yastami'u fihi, asikilize kinachosomwa na kutoka kwenye nyumba ile. Wa kullun la ya'lamu bimakani sahibihi, na kila mmoja hafahamu sehemu aliyokaa mwenzake. Kila mmoja anajiona yuko peke yake, kawapiga watu chenga usiku, ameacha familia yake, amekuja pale, anahisi yuko peke yake, hakuna mwenzake. Fabatu yastami'una lahu, wakakesha wanamsikiliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hatta idha talaa alfajru tafarraqu, mpaka ilipofika alfajiri watatu hawa kila mmoja akaamua kuondoka, wakaingia mitini. Fajamaahum tariqu, njia ikawakutanisha watatu hawa, wakajikuta wamekutana watu watatu hawa. Fatalawamu, wakaanza kulaumiana sasa. Waqala ba'dhuhum li ba'd, baadhi yao wakasema kuwaambia baadhi, la taudu, jamani msirudie.
Kwa nini? Falau raakum sufahaikum, lau wale wapumbavu wenu wakawaona hiki mnachokifanya, la auqa'tum fi nafsihi shay'a, mutawaingiza kwenye nafsi yao kitu. Hawa ndio ambao wamesimama mstari wa mbele ndani ya Makka, watoto wao wamewazuia na kuwaadhibu, lengo wasikutane na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lengo wasimsikilize Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa leo mathalan wale wapumbavu wao wanaowabania wasimsikilize Mtume, lau mathalan wakilijua hili watapata hoja. Kwa nini nyinyi mnatuzuia tusikutane na Muhammad, lakini mnatoka kwa siri siri mnakwenda kuyasikiliza maneno anayoyasoma Muhammad? Hii ni sawasawa na baba anakula jaba au mairungi, alafu anamwambia mwanawe, mwanangu, sitaki ule jaba, sitaki ule mairungi. Kwa sababu gani? Hili ni jambo baya, Allah amelikataza, Mtume sallallahu alayhi wasallam akalikataza. Lakini mtoto uliyemkataza asile jaba wala mairungi, kwenye mizunguko akirudi anakuja kukuta baba umeweka nne, unaangalia TV, unasaga jaba au mairungi. Sasa swali linakuja, baba wanikataza nisile jaba nisile mairungi, mbona babangu wewe unakula? Kwa maana hiyo mzazi anakosa nguvu ya kumwambia mwanangu hiki ninachokula sio sahihi. Sasa lau wale wanaowaongoza watu watatu hawa wakiwashuhudia wanakwenda kusikiliza maneno kwenye nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa maana hiyo watapata nguvu. Nyinyi mnatuzuia na ili hali mnakwenda kwa siri mnamsikiliza Muhammad. Ndio maana wakaambiana wao kwa wao, la taudu, musirudie tena hali hii. Thumma nsarafu, kisha watu watatu wale wakaamua kuondoka. Hata idha kanat al-lailatu thaniya, mpaka ilipofika usiku wa pili, ada kullu rajulin minhum ila majlisihi, kila mmoja akaamua kurudi sehemu yake ya jana aliyokaa. Fabatu yastami'una lahu, wakakesha wanamsikiliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hata idha talaa alfajru tafarraqu, ilipofika alfajiri wakaamua kuondoka. Fajamaahum at-tariq, wakitahamaki wamekutana tena kwenye njia watu watatu wale. Faqala ba'dhum li ba'd, wakasema baadhi yao kuwaambia baadhi, mithla ma qalu awwala marratin, mfano wa yale walioyasema kwa mara ya kwanza, ya kwamba jamani, msirudie, lau wale wapumbavu wenu wakiwaona mtawaingiza kwenye nafsi zao kitu. Thumma nsarafu, kisha wakafanya nini? Wakaondoka. Hata idha kanat al-lailatu thalitha, mpaka ilipofika usiku wa tatu sasa, akhadha kullu rajulin minhum majlisahu, kila mmoja akarudi tena akakaa sehemu ile ile alokaa jana na juzi. Fabatu yastami'una lahu, wakakesha wanamsikiliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hatta idha talaa alfajru tafarraqu, mpaka ilipofika alfajiri hao wakaamua kuondoka watatu wale. Fajamaahum at-tariq, wakitahamaki wamekutana tena kwenye njia. Faqala ba'dhuhum li ba'd, wakasema baadhi yao kuwaambia baadhi, la nabarahu, leo sasa hapa hatuondoki, hata nataahada alla nauda, mpaka tuchukue ahadi ya kwamba hatutoregea tena kwa Muhammad. Fataahadu ala dhalika, wakaahidiana juu ya jambo hilo. Thumma tafarraqu, kisha hao wakaondoka. Ukitaka maneno haya nenda kwenye kitabu Subulul Huda Warashad, kitabu nambari 2, Ukurasa ni 352. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, hal raaitum athara kalami llahi ala ashaddi nnasi adawatan lilislam? Je, mumeona ni kiasi gani Qur'ani, maneno ya Allah yamekwenda kuwaathiri watu ambao ni maadui wakubwa katika Uislamu huu? Yaturukuna ladhidha naumi, wanaacha usingizi mtamu. Wayasaharuna tawala llail, wanakuja kukesha usiku mrefu. Lengo ni nini? Liyastami'una ila hadha alkalami alajibi, ili wayasikilize maneno haya ya ajabu. Alladhi, maneno ambayo kwamba istaslamu libalaghatihi, waliamua kusalimu amri kwa ufasaha wake na balagha yake. Wa khada'u lijalalihi wa adhamatihi, wakanyenyekea kwa utukufu wake na ukubwa wake. Ayuha almuslim, ewe Muislamu, hal anta tataatharu bilquran? Je, wewe unaathirika kwa hii Qur'ani unayoisoma? Ikiwa kafiri ameathirika na Qur'an, anatamani kuendelea kuisikiliza Qur'an, je, mimi na wewe tunapoisoma ile Qur'an huwa tunaathirika na ile Qur'an? Hal anta tatadabbaru alqur'ana? Je, wewe unakaa na kuizingatia Qur'an wakati unasoma? Unaelewa unasoma nini na maana ya unachokisoma mpaka ukizingatie? Lakini leo inasikitisha, leo tunaathirika na mziki zaidi kuliko hata Qur'an. Mtu yawezekana ametendwa, ima kwenye mapenzi, ima amedhulumiwa, akasikiliza mziki ambao unagusa tukio lake au kisa chake, unamuona anabubujikwa na machozi. Nini? Yale maneno yamemgusa, yamepenya katika mtima wake wa moyo. Yauman min al-ayyam, siku miongoni mwa masiku, lamma kuntu taliban, nilipokuwa mwanafunzi, nafikiri nilikuwa kwenye marhala ya mutawasit wakati huo, kama 97 hivi. Tumekaa kama familia, tunakula chakula, jirani amefungua taarabu. Wakati tunakula chakula pale, jamaa yetu mmoja tunamuona analia, shati lake limejaa machozi, mpaka tukaingiwa na wasiwasi. Tukamuuliza, malak, una nini shekhe? Ma yubukika, kinachokuuliza ni nini? Kumbe yale maneno ya taarabu yamemgusa, kwa lugha ya vijana yamemtachi. Anakwambia huyo azungumza maneno mazito, maneno yamenigusa. Jamaa anatokwa na machozi. Maneno gani? Usijione kwa nguvu kwa miguu kusimama, ukajiona mwerevu ukaringia uzima. Dunia mti mkavu, kuna siku ya kukoma. Kukaa mja huwezi, si masikani dunia. Haikuwa yake enzi Firauni kusalia, kufuru hizi na hizi maovu aliyachachia. Haikumpa makazi, mara aliangamia. Kukaa mja huwezi, si masikani dunia. Usiniulize kwa nini umeyahifadhi, umbea wa utafuta. Namuuliza shekhe wangu, maneno ya taarabu yanakuathiri kwenye moyo wako. Je, maneno ya Allah yanakuathiri kwenye moyo wako? Sasa mimi na wewe leo tujiulize, kati ya mziki na Qur'an ni maneno gani ambayo yanatuathiri kwenye nyoyo zetu?
Leo namkuta mtu anaingia msikitini, sijida kubwa kama kikombe cha kahawa, swala tano, alhamdulillah. Lakini mtu huyu waweza kumtafuta ukaingia kwake ghafla, yuko chini pale kwenye kochi amekaa, mziki unaunguruma shekhe, iwe ni taarabu, iwe ni muhindi, iwe ni rege, iwe sijui ni hip hop, nyinyi ndio mnajua bwana. Tuelewane vizuri shekhe. Mtu hawezi kulala mpaka aweke muhindi ya ungurume kwanza. Amsikia Sharukhani anaunguruma, anasema ah, mashaallah, usingizi waja vizuri, lakini hana uwezo wa kuweka Qur'an. Hal anta tataatharu bil Qur'an? Wewe unaathirika kweli na Qur'an? Wakati mziki ni haramu, hufai hata kuusikiliza. Qala Ibn Taymiyyah rahimahullah, Ibn Taymiyyah Mwenyezi Mungu amrahamu amesema, fa innal insana, hakika ya mwanadamu, idha qaraa alqur'ana, pindi anapoisoma ile Qur'an, watadabbarahu, na akaizingatia Qur'an, kana dhalika, linakuwa jambo hilo, min aqwal asbabi, ni miongoni mwa sababu kubwa zaidi zenye nguvu zaidi, almani'ati lahu min almaasi au ba'daha, sababu ambazo zitakwenda kumzuia asimuasi Allah au ataacha baadhi ya maasi ambayo anamuasi Allah. Lakini kwa sharti ukisoma Qur'ani huo unaizingatia Qur'ani. Leo kuna watu wanasoma Qur'an lakini hawaizingatii Qur'an. Akitoka hapo anakunywa pombe. Waislamu tunao wanaswali na sisi, lakini yashrabuna alkhamra, wanakunywa pombe. Waislamu tunao wahum yakuluna riba, lakini wakitoka hapa wanakula riba. Kuna watu wanamiliki magari, magari yale walikwenda kukopa kule, wanalipa kwa riba. Kama lau unaizingatia Qur'an, wakati Allah ametangaza vita vikubwa na vikali kwa mwenye kula riba, wallahi usingekula riba. Leo unasoma Qur'an, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Usikurubie, wacha kufanya kitendo, usikurubie zinaa, ni njia mbaya. Lakini wewe ukitoka hapa, kuna yule msupu wako kama unavyosema, maana kila aina ya majina wamepewa, dem, msupuu, manzi, yote hayo wamepewa wao. Unawasiliana naye, unakwenda kucheza mchezo wako. Vijana wana maneno, wanakwambia maziwa napata, ng'ombe wa kazi gani? Umeelewa maneno? Kama nikitaka mwanamke natoa pesa chache na zini naye napata mzigo. Sasa ya nini kwenda kukusanya watu nkagharamika nikaoa tena awe huyo mmoja tu? Ah, hii haiwezi bwana. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa lau unaisoma Qur'an na kuizingatia Qur'an, wallahi ni sababu kubwa ya kukuzuia wewe na mimi tuyaepuke yale maasi kwa ujumla au baadhi ya maasi. Nenda kwenye kitabu Majmu'ul Fatawa, kitabu nambari 20, ukurasa ni 123. Waqala Ibn Uthaymin rahimahullah, Ibn Uthaymin na yeye amesema, Mwenyezi Mungu amrahamu, mahma talabta min al-atibba, vyovyote vile utakavyotafuta kutokamana na madaktari, an yazula anka ma fi qalbika, waondoe ule uchafu na yale maradhi yaliyokuwa ndani ya moyo wako, falan tajida mithla alquran, wallahi huwezi kupata dawa ya hilo isipokuwa Qur'an. Hakuna kinachofanana na Qur'an. Unafiki umejaa, Ubakhili umejaa, uzinzi umejaa, kula riba kumejaa, hasadi imejaa, kila aina ya uchafu ambao uko ndani ya moyo. Hakuna dawa kubwa ambayo ina uwezo wa kuondoa uchafu huo mithla alquran, mfano wa hii Quran. Kwa hiyo ukijiona haupo sawa, ndugu yangu katika imani, rudi katika kitabu cha Allah jalla fi'ala. Maneno haya nenda kwenye kitabu Sharhul Kafiyati Shafiya Libn Uthaymin, kitabu nambari 1, ukurasa ni wa 198.